السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, majonzi yameanza kuwaingia wale walio na imani ya kweli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Siku zimekwenda mbio kiasi kwamba kila mmoja hajui anene lipi au aseme lipi, lakini katika hali ya kujipa moyo tusiuangalie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba unakwisha, lakini tuzingatie tu kwamba yale tuliyoyafanya tunayaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kututakabalia, na haya masiku yaliyobakia Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa taufik tukamilishe mwezi huu tena hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Haya ni masiku yanapita, iwapo tutakuwa ni wenye kupata fursa nyingine, Allah akitupa umri, kutakuja Ramadhani nyingine, lakini zaidi tuangalieni hili ambalo tulilo nalo sasa. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislam, ili aweze kutusahilishia na tutakabalie yote ambayo tunayafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika maudhui ya leo insha Allahu Ta'ala, nataraji niwe ni mwenye kuzungumza kwa ufupi kabisa ikiwa itawezekana, kwa sababu kidogo koo inashtaki, lakini nitajitahidi tuweze kuzungumza kwa kadri ya vile Allah alivyotuwezesha. Unwani yetu ya leo inasema hivi: harrama al-islamu min talwith al-a'rad wa ittiham al-abriya. Unwani yetu inasema Uislamu umeharamisha watu kuchafuliana majina na heshima na kuwatuhumu watu ambao ni wema. Yani haifai katika Uislamu kuchafua jina au heshima ya Muislamu au vile vile kumtuhumu mtu ambaye ni mwema. Unwani hii inatupelekea katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni wasia mzito sana kwetu sisi Waislamu. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Tirmidhi rahimahullah, kutoka kwa nani? Kutoka kwa sahaba Abi Darda radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رد عن عرض أخيه Radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyamah. Hadithi fupi kabisa, msingi wake ni mdogo, lakini ina maana kubwa kabisa kwa Waislamu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi hii iliyopokewa na sahaba mtukufu Abi Darda, radhi za Allah zimwendee yeye na masahaba wote kwa jumla, amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, man radda an irdi akhihi, yoyote yule ambaye atakayetetea heshima ya ndugu yake Muislamu, yoyote yule ambaye atakayetetea na kulinda heshima ya ndugu yake Muislamu, radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, na yeye ajue siku ya kiyama atapata utetezi. Utetezi huu Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha uso wake na moto siku ya kiyama. Hii ndiyo zawadi kutoka kwa Allah azza wa jalla, ya kwamba yule ambaye atasimama kutetea na kulinda heshima ya ndugu yake Muislamu, kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Sasa utakaposimama kulinda heshima ya ndugu yako Muislamu, wakati gani? Pengine umekaa sehemu maskani, pengine hata cha ajabu ni nje ya baraza ya msikiti, asimame mmoja aanze kumtuhumu mtu fulani, una habari fulani bwana tapeli yule, mali aliipata kwa njia ya wizi, fulani mzinifu, fulani mwizi yule. Haya hutokea katika maskani, watu badala kujadili yale yanayowahusu wakaanza kuzungumzia watu. Sasa wewe kwa sababu unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, usimame useme la, haya mnaoyasema sio. Yule bwana ninavyojua amesimama katika msimamo wa kutafuta riziki ya halali, yule bwana si mzinifu. Wacheni kuzungumza mambo ambayo hamuna elimu nayo. Kutokana na kusimama kwako kutetea heshima ya ndugu yako Muislamu, watu wanaoyazungumza hawana uhakika nayo, basi na wewe zawadi yako siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuepusha uso wako na moto wa Jahannam, na hii ina maana ya kuwa wewe mwenyewe hutoingia katika moto wa Jahannam. Hii ndiyo maana yake. Na Mtume kuzungumza hivi salawatullahi wasalamuhu alayhi, ilitokea wakati mmoja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yuko katika sala msikitini, amesimama, sala imetimia, anawaambia watu istau. Akija akiangalia hakumuona mmoja katika sahaba wake, akauliza aina Malik ibn Dukhshum, yuko wapi Malik leo ibn Dukhshum? Simuoni, kawaida huwa yeye yuko katika swala. Faqala rajulun, mtu mmoja alikuwa karibu pale akasimama akamwambia, ya Rasulallah, dhalika munafiqun la yuhibbu Allaha wala rasulahu, ewe mtume Mwenyezi Mungu, nini tena huyo unayemuuliza ni mnafiki mkubwa, hampendi Mwenyezi Mungu wala hampendi mtume wake, wamuulizia nini? Yani ndiyo maana yake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni jawabu ya mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia la taqul dhalika, usizungumze maneno kama hayo. Ala tarahu, hivi wewe hujui au wewe huoni ya kwamba qad qala la ilaha illa Allah yuridu biha wajha Allah, hivi wewe hujui au huoni ya kwamba huyu unayemtuhumu ni mnafiki, Hampendi Mwenyezi Mungu wala hanipendi mimi. Amekishatamka yeye kwa ulimi wake ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kwa ajili ya kutaka radhi zake. Yani Mtume anaonyesha kwamba ana imani na huyu aliyemuuliza, yeye ametamka la ilaha illa Allah kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu, qad harrama ala an-nari, ameuharamishia moto, man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, kila ambaye ametamka la ilaha illa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemuharamishia yeye moto wa Jahannam, kwa sababu alitamka kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye Mtume alayhi salatu wassalam ambaye Allah ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi kiigizo chema kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amesimama, hakutilia pondo, hakutilia nguvu maneno aliyozungumza mtu kumtuhumu mtu mwingine kwamba yeye ni mnafiki au ni mtu asiyependa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akasimama kumtetea. Kwa ajili hii ndiyo sababu na yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, man radda an irdhi akhihi, yoyote anayesimama kutetea na kulinda heshima ya ndugu yake Muislamu, radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu naye atamuepusha mtu huyo siku ya Kiyama uso wake na moto. Ayuha al-akhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, wanachuoni walikuwa na yao ya kutuambia katika hali ya kuipa nguvu hadithi hii, wakasema hivi: kwa hakika kabisa jaat sharai'u samawiyya lihifdhi alkulliyat alkhamsa, imekuja sheria kutoka juu mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria ipi hiyo? Iliyokuja kuhifadhi au kuwahimiza watu wawe ni wenye kuyahifadhi mambo matano. Haya mambo matano, lau ulimwengu, dola zote zinazotawala katika ulimwengu huu zitazingatia mambo matano haya, basi itakuwa ni sababu kubwa ya kuchangia kuweko kwa amani. Amani leo inapotea, watu wanasema hakuna amani, lakini ukichunguza katika mambo matano haya utakuta ni kweli, lau yatafuatwa amani itadumu. Wakasema jambo la kwanza, hifdhu dini, ni lazima dini zihifadhiwe. Sio dini hii inapawa kipaumbele, dini hii inakuwa ni yenye kudharauliwa. Ni lazima dini iwe ni yenye kuhifadhiwa, watu wapewe haki zao kulingana na ibada zao na vitabu vyao vinavyosema. Mbali na sisi Waislamu ambao tumepata nafasi ya kuwafanyia watu da'wa, tuwafundishe Uislamu unasema nini. Iwapo hatutoifanya kazi hiyo, basi tujue wale ambao hawaujui Uislamu siku ya Kiyama watakaposimamishwa kuhukumiwa, waulizwe kwamba nyinyi hamkujua kwamba Allah hapasi kushirikishwa? Hamkuwa na habari ya Mtume Muhammad? Hamkujua habari ya Uislamu? Watasema sisi hatukujua. Je, Waislamu hawakuwafundisha huu Uislamu? Sisi tutakuwa na jawabu ya kujibu. Kwa hivyo cha msingi dini ihifadhiwe. Na wewe ikiwa waona dini nyingine hazifai, fanya da'wa, walinganie watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufundisha na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha. Jambo la pili wakasema hifdhun nasli, ni kuhifadhi kizazi. Yani watu wahakikishe kunapatikana tangamano zuri baina ya watu, baina ya vizazi. Vizazi visiwe ni yenye kukatwa. Vizazi ni muhimu. Siku ya Kiyama kizazi kitalia kwa wale watu ambao wamekatana. Kwa hivyo miongoni mwa mambo muhimu katika ulimwengu huu ni watu kuhifadhi kizazi, kiwe ni chenye kuendelea wala kisiwe ni chenye kukatwa. Jambo la tatu wakasema hifdhun nafsi, Ni nafsi zihifadhiwe, siyo kila kukicha huyu kauawa, huyu kauawa, hajui nani aliyetekeleza hilo. Hili ni jambo ambalo linaharibu nafsi za watu. Kwa hivyo nafsi kwa vyovyote, katika sheria iliyokuja kwa Allah na aya nyingi zilizoko ndani ya Qur'ani zinatuhimiza watu waweze kuchunga nafsi. Jambo la nne wakasema hifdhul aqli, ni lazima watu wazingatie kuhifadhi akili. Vipi zitahifadhiwa akili? Namna ni nyingi, lakini moja kabisa ni kwamba watu wazuie haya madawa ya kulevya ambayo yanaharibu vijana wetu, yanaharibu mustakbal wa vijana. Sababu mtu anapotumia madawa ya kulevya si kweli kwamba akili yake itakuwa inafaa kufuatwa au inafaa kutegemewa. Hata katika swala watu wamekatazwa, akili itakapoharibika hufai kuswali. La taqrabu salata wa antum sukara, haifai kabisa. Kwa hivyo ikiwa haifai katika swala, hata pahali pengine watu wahifadhi akili za watu kwa kuzuia vitu ambavyo vinaharibu akili. Pombe hizi ambazo watu wanasikia zinaua watu. Juzi kunatangazwa watu takriban 20 na wamefariki. Wacha kuharibika akili, hata nafsi zao zimeangamia. Miaka ya nyuma tulisikia watu kadhaa wamefariki, bali kabla hawajafariki kuonyesha ubaya wa haya mambo na kwamba ni lazima dola zichukue jukumu la kulinda watu akili zao kwa kuban na kuondoa ulevi kama huu, watu walianza kupotea macho. Jamaa wamekaa kwa mama wanakunywa, mmoja akasikika iwamwambie yule mama, wewe mama, mbona unatuzimia taa? Kumbe maskini macho yashapotea. Baada ya dakika asikika akisema tena, hata ukituzimia taa wewe mama, sisi tutaendelea kufanya nini? Tutaendelea kunywa pombe. Allahu akbar. Baada ya muda yuaje kushtukia, kumbe hawana macho, wako hospitali wanatiwa maji, wanalia, macho yao yamepotea. Allahu akbar. Jukumu lina nani la kuangalia watu kama hawa? Kwa hivyo mambo muhimu ya kufuatwa ni kuhifadhiwa akili. La mwisho kabisa ambalo wamesema wanachuoni ni hifdhul mali, ni kuhifadhi mali za watu zisiharibiwe. Na hilo jukumu la nani? Kutokana na mambo haya wakasema wanachuoni, ilipokuwa kuhifadhi kizazi ina daraja kubwa katika misingi hii mitano, basi hapo ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hadhara wa harrama, alihadharisha na kuharamisha. Huu Uislamu ukabeba jukumu hilo, kuharamisha, kuchafua heshima na kuwatuhumu watu ambao ni wema. Kisha Uislamu huu ukatoa makemeo makali kabisa kwa yule anayetenda jambo hilo, ajue ya kwamba atapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mateso makubwa hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo hadithi hii imebeba mambo mazito, ndugu zangu Waislamu, kuchunga heshima na kutoeneza mambo ambayo munayasikia, propaganda. Mtu anasema mimi nasikia kadha wa kadha, na wewe umejibebesha juu ya kichwa chako, unatoka unakwenda kutangaza, ilhali ya kuwa jambo hilo si kweli. Yalitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Unapofungua katika Suratu Nur, Allah azza wa jalla anasema innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anatuambia innal ladhina yuhibbuna, hakika ya wale ambao wanaopenda an tashia alfahishata an tashia alfahishata fil ladhina amanu, wanaopenda uenee uovu kwa wale walioamini. Kuna watu kazi yao wanapenda kueneza uovu juu ya wale watu walioamini. Allah anahadharisha, anasema lahum adhabun fi dunya wal akhirah, wao hao wana adhabu hapa duniani na kesho akhirah. Na mengi nyinyi hamuyajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametoa onyo kwa wale ambao wanapenda kueneza uovu juu ya wale watu walioamini.
Yani kwa ufupi, Waislamu kuenezeana uovu wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sote sisi tuna imani, wala hatuwezi kubaguana ukamwambia mtu wewe huna imani. Sijui utakuwa umetumia kipimo gani umwambie mtu wewe si mu'min. Sote tuna imani, walillahi alhamd, ni kuombeana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya mambo haya kuzidi, Allah subhanahu wa ta'ala angewaadhibu waja wake, lakini kwa sababu ya dua aliyoiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umma huu usipatilizwe kwa yale wanaoyafanya, ndiyo mpaka leo sisi tangu aondoke Mtume alayhi salatu wasalam tupo. Lau kama si maombi yake, ingelikuwa hata sisi tumeangamizwa, kwa sababu watu wanasema mengi na wanafanya mengi. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha raufur rahim. Lau kama si fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yenu na rehma zake, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole tena mwenye huruma, basi ingelikuwa nyinyi mmeadhibiwa. Aya nyingine akasema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah lamassakum fima afadhtum fihi adhabun adhim. Lau kama si huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoko juu yenu, basi yangelikupateni nyinyi makubwa katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu Allah ni mwingi wa fadhila, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma na mpole, amekuwa ni mwenye kutulegezea ila kwa wakati maalum. Na yote haya anayesababisha ni nani? Ukifuata fuata utakuta ni sheitani. Sheitani ndiye anayechochea watu wazungumze mambo ambayo si ya kawaida na mambo ambayo hayana msimamo wa dini. Na haya ameyathibitisha Allah ndani ya Qur'ani alipowaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate nyayo za shaitan. Waman yattabi' khutuwati shaitan, na yeyote atakayefuata nyayo za shaitan, mafundisho ya shaitan, fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, basi huyo shaitani kazi yake yeye ni kuamrisha mambo machafu na mambo ya munkar. Sasa Allah anatuambia tena, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau kama si fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake zilizoko juu yetu, kesho siku ya Kiyama, ma zaka minkum min ahadin abada, hangetakaswa yoyote miongoni mwenu kutokamana na makosa aliyoyafanya. Ingelikuwa watu wote wakifika mbele ya Allah, hukumu yao kwa ajili ya makosa walioyafanya ni motoni moja kwa moja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake atawatakasa waja wake wale walioamini kutokana na yale makosa waliyofanya, awaingize katika janna. Ndio akasema, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum ahadun abada, hangetakaswa yoyote. Walakin Allah yuzaki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakasa yule anayemtaka. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia tena mjuzi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafundisho mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makemeo na kuhadharishwa Waislam wajiepushe na kuchafua heshima zao, iwe ni ya mwanamke iwe ni ya mwanamume. Lazima Muislamu aheshimiwe na lazima Waislamu waheshimiane, sio kuharibiana majina. Haya ni mambo ambayo ameyakemea Allah na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo imekuja katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim, hakika ya wale ambao wanaowasingizia wanawake waliotakasika. Mkeo anavaa jilbab, anajiheshimu, au mwanamke anajistiri vizuri, atoke mtu aseme yule yuwavaa lakini mchafu sana yule, Hawa ndio wenye majalbabu ndio waovu zaidi. Subhanallah, nani kakwambia maneno haya? Usichukue hukumu ya mmoja uliyemuona ukaenezea watu wote. Na ikiwa ulimuona, lipi ulilolifanya katika njia moja ya kuzuia? Huoni kuwa wewe una jukumu? Wachukua jukumu la kwenda kumtangazia mtu. Sasa Allah anasema hakika ya wale ambao wanaowasingizia wanawake waliotakasika, tena alghafilati almu'minat, walioghafilika na mambo machafu hawayajui, tena walioamini, watu hao wajue ya kwamba Allah anasema lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa hapa duniani na kesho akhira. Walahum adhabun adhim, na wana adhabu kali kabisa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal walladhina yu'thuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanaoendelea kuwaudhi waumini wanaume na waumini wanawake, bighairi maktasabu, pasina sababu, na hata ikiwa sababu. Kwa nini umuudhi? Amekufanyia nini? Kwa hivyo wale ambao wanaowaudhi waumini wanaume na waumini wanawake pasina sababu yoyote, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wao wamebeba madhambi makubwa kabisa na uzushi ambao ulio wazi wazi. Kwa hivyo ni lazima watu watahadhari. Wanachuoni wakasema fi hadhihi alayati alkarima, katika aya hizi ambazo tulizosoma, aya tukufu kabisa, bayyana Allahu, amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala wazi wazi ya kwamba man qadhafa imra'atan muhsanatan hurratan afifatan bizina walfahisha, mtu yoyote atakayemzulia mwanamke aliyejihifadhi ambaye asiyejua mabaya akasema yule ni mzinifu, yule ni mchafu, au qadhafa rajulan muhsanan afifan, au wakasimama watu wakaanza kuwazungumza wanaume ambao ni muwahidin, watu wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza kuwatangazia maovu kwamba huyu ni hivi, basi wajue watu hawa wana laana ya Allah hapa duniani na kesho akhira, walahu adhabun adhim, na ana adhabu ambayo ni kubwa kabisa isiyokuwa na kifani. Bal wale wanaobeba majukumu haya watakuwa ni wenye kufilisika kesho siku ya Kiyama, watafilisika. Mtume aliwauliza masahaba, atadruna manil muflisu, je, mnamjua yule aliyofilisika? Wakafikiri aliyofilisika ni yule mwenye mali akazitumia zikamalizika. Lakini Mtume akawaambia, muflis katika umma wangu ni yule mtu ambaye atakuja ameswali, amefunga, amekwenda hija, amefanya amali zote nzuri, anakuja mbele ya Allah malipo yake ni makubwa, lakini anakuja mtu anasema, ya Allah, huyu alinitukana huyu. Yatachukuliwa yale mema yako apewe yeye. Allah, huyu alinizulia tulipokuwa duniani, yachukuliwe mema yako apewe yeye. Kila ambaye uliyemfanyia kosa, uliyemwaga damu yake, uliyempiga, uliyekula mali yake, atakuja adai haki yake kesho siku ya Kiyama. Malipo yachukuliwe, hasanati zako wapewe wao. Ikimalizika hasanati zako kabla wale ambao uliowasema uliowapiga hawajamalizika, yatachukuliwa maovu yao ubebeshwe wewe, kisha alafu utupe motoni. Huku ndiko kufilisika. Kwa hivyo tuchungeni ndimi zetu na tuchunge yale ambao tunaoyasema ili tuepukane na haya. Ili nimalizie kwa haraka, ndugu zangu Waislam, ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ijtanibu sab'ul mubiqat. Mambo gani? Masahaba wakamuuliza Mtume akawaanzia akawaambia, jambo la kwanza lenye kuangamiza, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kawacha kumwabudu Allah, ukaabudu mizimu na vitu vingine visivyofaa. Ukawacha kumfuatia Allah katika mambo yako, ukenda kwa watu ambao wasiostahiki, ukamfanya Allah subhanahu wa ta'ala hana nafasi katika ulimwengu huu. Wa pili, wasihru, jambo linaloangamiza ni uchawi. Leo watu wengi utawasikia wanafanyiwa ruqya, Wamefanyiwa sihr, wachawi wamezidi, hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasomewa ruqya, amefanyiwa sihr, mwisho jini anasimama anasema mimi nitakwenda, lakini fulani ndiyo kanituma na huu uchawi. Haya ni mambo mabaya yanaangamiza. Wale walio na ugonjwa huu basi waepukane nao. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, jambo jingine ni kuua nafsi ambayo Allah kaiharamisha kuuawa, isipokuwa nafsi hiyo iwe na haki ya kuuawa. Wa aklu riba, na vile vile kula riba. Wa aklu mala alyatimi, na kula mali za mayatima. Wa tawalli yawma zahfi, na kukimbia siku ya vita. Vita vimesimama, nyinyi mnatangaza kwamba ni vita, lakini ghafla mnakimbia. Mwakimbizwa na nini? Na ni vita hivyo. Kwa hivyo katika vita vya jihad watu hawafai kukimbia. Hilo ni jambo ambalo linaangamiza. Wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, na ndiyo pahali pana mada yetu, kuwa zulia na kuwasingizia wanawake Waislamu ambao waliowema kabisa, waliojihifadhi, wasiojua hata machafu. Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha mengi, akatuambia ya kwamba man satara aurata akhihi, yule atakayesitiri aibu ya ndugu yake Muislamu, satara Allahu auratahu yawma alqiyama, na yeye aibu yake itasitiriwa siku ya Kiyama. Waman kashafa aurata akhihi almuslim, na yeyote atakayefichua aibu ya ndugu yake Muislamu, kashafa Allahu auratahu, Allah atafichua na yeye aibu yake, hatta yufdhihuhu fi baitihi, mpaka afedheheshwe katika nyumba yake. Wewe umeeleza maskani na njiani, lakini Allah atakufedhehesha ndani ya nyumba yako. Wanayo, mkeo, familia yako ijue wewe aibu zako ni gani. Allahu akbar! Itakuwaje wanayo wajue kuwa wewe una aibu fulani ambayo haipendezi? Wataka kusalimika na haya, sitiri wenzako. Ikiwa mtu umemuona anakosa, usitangaze, mfuate kwa makini, uzungumze naye, mwambie ya akhi, jicho langu bwana, nimekuona na mimi nakuomba, najua wewe ni mtu mwema, jambo unalolifanya si sawa. Kwa hivyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni baini wa baina Allah, baini wa bainaka wa baina Allah. Atakusikia. Hii ndiyo sawa, ili tusalimike na kufedheheshwa, sababu Mtume asema mutafedheheshwa ndani ya majumba yenu, na hii ni kali kuliko hiyo ulioifanya yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuambia kwamba Uislamu umekemea yule mtu ambaye anaharibu na kuchafua heshima ya ndugu yake kwa machafu, au anayeharibu na kuchafua heshima ya mwanamke wa Kiislamu aliyejihifadhi na mambo mabaya, basi hapo hapo pia kuna suluhisho. Faqad wa'ada ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, ametuahidi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kila ambaye man dafaa an a'radhi almuslimina au muslima, kila atakayelinda na kuchunga heshima ya Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha uso wake na moto siku ya Kiyama. Namalizia kwa kisa adhim kifupi kabisa. Wanachuoni wanasema Isa alayhi salam aliwaambia wale alhawariyina. Alhawariyin ni watu ambao wanahusika karibu kidawa na Mtume Isa alayhi salam. Kila mtu ana watu wake wa karibu ambao anakwenda nao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwako na masahaba wakubwa wakubwa, wakiwemo Abu Bakar, akiwemo Umar, akiwemo Uthman na Ali na wengineo wengi tu. Walikuwa karibu mno na Mtume alayhi salatu wasalam kidawa na kila kitu. Musa naye alikuwa na watu wake aliokuwa nao karibu, mpaka akaitwa nao katika miqat kwenda kupawa sheria. Na Isa naye pia alikuwa na watu wake wa karibu. Sasa siku moja anawaambia hawa hawariyina ambao wametajwa hata ndani ya Qur'ani, Suratu Saf ukisoma aya nafikiri ya 14 utakuta waumini wanaambiwa wawe kama vile Isa walivyoambia watu wake kwamba kuweni wenye kuinusuru dini hii. Sasa anawaambia hivi, ni suali aliwatupia, Kaifa tasnauna idha raaitum ahadakum au akhakum naiman waqad kashafa ar-rihu thawbahu anhu. Kaifa tasnaun, vipi mutafanya nyinyi? Idha raaitum akhakum, pindi mutakapomuona ndugu yenu tena naiman, amelala, waqad kashafa rihu thawbahu anhu, na hali ya kuwa upepo umekuja ukaondosha ile nguo yake kumwacha uchi. Mutafanya nini? Ndugu yenu amelala, upepo umekuja ukaondosha nguo zake, mutafanya nini? Qalu, wakamjibu Isa alayhi salam wakamwambia, nasturuhu wa nughattihi, sisi tutamstiri na tumfinike tumweke vile vile. Qala, Isa akawaambia, bal takshifuna auratahu, hayo munaoyasema si kweli, bali nyinyi mutamuacha aonekane uchi wake, watu wapate kuangalia, kama vile leo inavyoonekana. Faqalu, jamaa wakasema, subhanallah, man yafalu hadha, ni nani anayeweza kufanya hivi? Yani amuone ndugu yake yuko uchi, nguo imemwondokea, kisha alafu amwache hivyo hivyo. Akaambiwa, ahadukum yasma'u alkalima fi akhi, yawezekana mmoja wenu asikie maneno yanazungumzwa kuhusu ndugu yake, anazungumzwa kabisa, basi yeye atayachukua, fayazidu alaiha wa yushi'uha bi'a'zami minha, bali yeye atayachukua yale maneno na ataongezea juu ya maneno hayo, kisha halafu aanze kueneza. Hii ndiyo maana yake, si kwamba uchi wa kwamba umeondokewa na nguo kwamba wewe umelala uonekane uchi, ni kwamba watu wanazungumza aibu za watu, na inapozungumzwa yule anayezungumziwa huchukua akafanya sherehe, kisha alafu akenda akaeneza kwa upana zaidi, na ndiyo maana akawauliza watu wake mambo haya. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, mambo ni mengi ya kuzungumzwa, kama nilivyosema, napenda nizungumze kwa uchache, na inaelekea Allah ameniwezesha kuzungumzia hapa, mengi nimeyakata, lakini tutosheke na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema ya kwamba yoyote mwenye kulinda heshima ya ndugu yake Muislamu, basi ajue ya kwamba yeye siku ya Kiyama Allah atamuepusha na moto, uso wake na moto wa Jahannam. Kwa haya machache, Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم يا الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.